Kiwango cha imani tulicho nacho kinapandishwa au kinachochewa. Maana yake tunatofautiana namna tunavyoamini, namna ambavyo tunaweza kutenda vitu kulingana na imani zetu. Bwana asifiwe. Kama tumefika watoto wa Mungu, tunaweza tukasoma hapo Daniel 11:6.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza,
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza.
kwa maana mtu amwendaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko
Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko.
na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Amina. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba kila amwendaye Baba, jambo la kwanza anatanguliza kutuambia aamini. Bwana asifiwe. Na Mungu ndipo anapowapa thawabu wale wamtafutao. Katika tafsiri za Biblia nyingine anasema wale wamtafutao kwa bidii. Hapa wameishia tu, yani kiwango kumtafuta Mungu sio tatizo. Katika tafsiri nyingine imesema wale wamtafutao kwa bidii. Kwa hiyo Mungu anawapa thawabu wale wanaomtafuta Mungu kwa bidii. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kumtafuta Mungu, kila mtu anamtafuta Mungu. Hata mtu anaenda kwa mganga naye anamtafuta Mungu, hata kanisani anaenda. Lakini anasema huwapa thawabu wale wamtafutao kwa bidii. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ndio maana akatangulia kusema kwamba tuwe tunajaribu kutumia tafsiri za Biblia mbalimbali ili ziweze kutupa information au mlolongo mzima wa kile ambacho tunahitaji kukielewa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo anaposema anawapa thawabu wale wanaomtafuta kwa bidii. Kwa hiyo huwezi ukamtafuta Mungu kwa bidii kama hauna imani ndani yako. Na ndio maana anatanguliza kwanza kabisa lazima uamini. Sasa wewe nenda na maandiko yako yote kwamba Mathayo 7:7 anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Yote utakuwa nayo kichwani. Au akasema Isaya 1:18 kwamba njooni kwangu nyinyi wote msumbukao na kulemewa na mizigo, nafanyaje? Ombeni chochote mtakacho. Yote utakuwa nayo. Bwana asifiwe. Au Yeremia 33:3 kwamba niite nami nitakuitikia. Au Zaburi ya 91 mstari wa 15 niite. Yote utaenda nayo. Lakini kama haujatanguliza imani kwanza, kile kiwango cha imani kwanza, alafu ndipo kamuomba Baba, hata kama maandiko unayo. Kwanza imani, alafu ndipo sasa uanze kumuomba kile unachokihitaji. Bwana asifiwe. Imani kwanza, na ndio maana kwa anasema kabisa, anasisitiza anasema lazima. Sehemu nyingine, tafsiri nyingine anasema ni muhimu kwamba unapomwendea kwanza uamini. Kwa hiyo unaona ni kwa namna gani anaweka msisitizo. Unaona, anasema ni muhimu, huku akasema ni lazima kwamba anayemwendea Baba kwamba kwanza aamini. Bwana asifiwe sana. Okay. Kwa hiyo tunapoendelea itakuwa vizuri ukienda ukisoma wewe mwenyewe Waebrania 11 yote. Hapo waliandika watumishi wote kwa imani namna walivyotenda mambo makubwa. Bwana asifiwe. Ile Ibrania 11:6. Habari za Noa, habari za Musa, habari za nani, zote kwa namna walivyotenda ni kwa ile imani waliokuwa wamefanyaje jamani, wameibeba. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu hawezi akatenda mambo makubwa kama ndani yako imani haimo au haipo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kila unapomwendea Mungu kwa jambo lolote unalolihitaji, ni kweli amesema ombeni lolote mnalolitaka kwa jina langu nami nitawapa. Hata wanafunzi kuambia hata sasa hamkuomba lolote kwa jina langu, ndio maana yote hayakufanyika. Lakini anasema kwanza uamini. Na ndio maana hata wa kipindi kile wanafunzi wa Yesu walipomwombea yule kijana wakashindwa kumtoa yale mapepo, wakashindwa kumponya, wakaenda kumuuliza faragha ya kwamba ilikuwaje, mbona wewe umetoa pepo alafu sisi tulimwombea mpaka na nguo akavua. Wanamwombea mtu pepo likagoma kutoka. Bwana asifiwe. Wakamuuliza imekuwaje? Ni kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa hiyo matokeo yote yanaletwa na ile imani uliyoibeba au yanaletwa na ile imani niliyoibeba. Bwana asifiwe. Kwa hiyo namna gani unaweza ukawa umebeba imani ndani yako?
Utaenda kukipata? Je, ukiwa na mashaka ni kitu gani utaenda kukipata? Yaani ukiwa na mashaka juu ya ile jambo lolote. Bwana asifiwe. Ni kitu gani labda mimi naweza nikakipata? Maana hata kama namwendea mtu labda, yaani hujawahi kuona, yaani unasema da, namwendea fulani kumuomba hela, lakini hiyo ndio inakukosesha hela. Yaani ndio hapo inatukoseshaga hela. Kwa sababu bado namwendea lakini simuamini kama nitapata hiyo hela. Bwana asifiwe. Au ninaenda katika ile ofisi kuomba kazi lakini siamini amini kama nitapata. Bwana asifiwe. Kile kiwango cha imani. Kwa hata juzi bro ananiambia, yaani katika ile hoteli, yaani jinsi walivyo, yaani watu wanakuja na masters zao wanakosa kazi, ila anakuja mtu mwenye certificate anapata kazi. Bwana asifiwe. Namna ya kiwango cha imani ulicho nacho. Yaani mtu ambaye amebeba kabisa, amesoma miaka yake yote certificate, hiyo certificate ile kapita. Masters anazo, degree anazo, mtu anakosa kazi. Anakuja mtu mwenye certificate anapata kazi. Ni kitu cha kushangaza. Sasa anakuja mtu mwenye CV zake zote, anaambiwa hamna kazi. Akija mtu mwenye certificate tu peke yake anapata kazi. Au hata mwingine saa nyingine amemaliza tu form 4, anaambia piga training afu utapata kazi. Wakati wamekuja watu wenye viwango vyao wamekosa. Bwana asifiwe. Ni vitu ambavyo lazima uangalie ni kwa sababu ya ile imani. Bwana asifiwe sana. Sasa ni kwa namna gani? Sasa tukienda katika Waebrania 10:38 39. Waebrania sura ya 10 38 39. Kwamba sasa ninapokuwa na shaka juu ya jambo lolote, haijalishi ninamwendea Mungu au haijalishi ninawaendea watu wengine, maana yake matokeo sitayapata. Bwana asifiwe. Na ndio maana ukiambatana na mtu ambaye hata ana mashaka, lazima nawe utakuwa na mashaka tu. Saa nyingine angalia watu unaoambatana nao. Je, watakusaidia kuendelea kutokuwa na mashaka au kuwa na mashaka? Kwa sababu ile ni imani inachochewa ndani ya mtu. Maana yake ni kiwango. Yaani tunaongezeka kiroho kulingana na tunapomtafuta Mungu. Kwa hiyo hauwezi kuongezeka kiroho au hauwezi kuwa na imani zaidi ya vile unavyomtafuta Mungu. Yaani kiwango cha imani ulicho nacho ni kwa ile namna ya unavyomtafuta Mungu. Waebrania 10:38. Hatumo ndani yao wasitasitao.
Waebrania sura 10 mstari wa 38 hadi 39.
Twende.
Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani,
Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani,
naye akisitasita,
naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye.
roho yangu haina furaha. Lakini sisi hatumo miongoni mwao
Lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitasitao,
wasitao na kupotea,
wasitasitao na kupotea,
bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu.
bali tumo miongoni mwa hao wenye kutuokoa roho zetu. Imeishia hapo, si ndio? Bwana asifiwe. Sasa lazima uangalie wewe nipo kundi gani. Basi sasa. Kwa hiyo ya kwamba ile imani nilionayo, ndio maana katika mwanzo ukiwa na shaka juu ya jambo lolote, maanake hauwezi kuona matokeo. Na ndio maana kuna muda wewe mwenyewe unajijua kabisa ya kwamba kuna siku niliendelea kwa kitu yani, lakini kile kiwango cha imani nilichokuwa nacho sijawahi kukiona. Bwana asifiwe. Yaani kuna kitu nakifanya saa nyingine bado nashangaa kimekuwaje, ni kwa sababu kuna imani uliwekeza mpaka mwenyewe unajishangaa ile imani ilitoka wapi. Ni kwa sababu ulikuwa na yaani kama jinsi ulivyokuwa na uhakika na kiti hiki ya kwamba kiweze kikaniangusha, ndivyo unavyotakiwa unapomwendea